Mpaka kwenye gereji hiyo tumeenda tumebaini hiyo gari ipo. Taarifa tuliyotuma wale madiwani waliotuletea ni kweli, hiyo gari ipo na ilipelekwa pale, na dereva akawaambia kwamba gari hiyo ina shida ya pampu. Kwa hivyo tumeichunguza, tumepata kweli, tumehoji muhusika aliyekuwa ameachiwa na mkurugenzi wa hiyo gereji amekubali kwamba hiyo gari ni mbovu, pampu ikipata pampu inaondoka mule. Kwa hivyo baada ya kumaliza kukagua gari na trekta, kamati ya jana iliyoenda ilinipa ripoti ya trekta kwamba trekta imo mule na yenyewe ameambiwa ni nzima, lakini kwenye taarifa tuliyopewa ni trekta ni mbovu na tukwambia iko wapi. Kwa hivyo na trekta ile tumekuta ni mbovu, nimewaambia wameiwasha ikawaka. Kwa hivyo inatakiwa itoke mule gereji iende halmashauri. Kesho tukienda kukagua kamati ya fedha, magari yote ambayo nilitoa tamko hiyo kwa mkurugenzi waandae magari mabovu na mazima, ni yakuta halmashauri ni yakague. Nimewaambia waipeleke halmashauri na yenyewe tuikute pale, kwa sababu ni nzima, sio mbovu kama walivyoandika hapa. Kwa hivyo mimi naona idara hii upande wa halmashauri ya upande wa magari haijakaa vizuri, bado ina shida kubwa sana. Kwa hiyo kwa kuwa hiyo taarifa tumeibaini, na kwa uchunguzi wangu mwenyewe niliyogundua mimi mwenyewe kwa kutambua hilo gari, kwa hivyo hao watu inatakiwa walioandika taarifa hii watumishi wachunguzwe, kwa sababu tunaweza tukabaini vitu vingi mali ya halmashauri imepotea kwa namna hiyo.
Lakini kwa sababu magari mengine yako mazuri yanataka ukarabati, imani tupunguze, kuna yani wangegawanywa magari yangegawanyika tu, watu wakachukua magari yale. Na inaonekana kwenye mali chakavu yakuwa yameingizwa yaanze kuuzwa kwa bei rahisi. Na hiyo tuliobaini pale kama kamati ya fedha, magari mapya kabisa. Kwa cha msingi Mheshimiwa Rais anapambana na mafisadi makubwa kule. Na sisi lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais. Mafisadi wadogo wadogo tuanze kutumbua. Kwa hiyo Tarime kuna shida na tumuunga mkono mwenyekiti wetu hakikisha kwamba halmashauri hii tunaibua madudu mengi. Na kama alikuwa kamati ya fedha hatutakubali tuchezewe. Ni ukuwepo wa baraza la madiwani. Vitu vivyo vinaenda ovyo. Kwa mfano kama ufisadi aliyogundua, ufisadi mkubwa mwenyekiti aliyogundua leo, tuna imani kwamba atafanya kazi kubwa na halmashauri yetu ile Tarime ilishawahi kuundwa tume kuhusu uchunguzi wa mali za halmashauri, lakini ikaenda hivi hivi kwa sababu ilikuwa inaongozwa na Chadema, hatukupata nafasi. Kwa sababu chama kimetuamini, tumepata halmashauri madiwani wa kutosha halmashauri, na tumepata mwenyekiti ambaye kimsingi kwa jana aliyoibua mambo yale kwa kutumia akili yake mwenyewe. Tuna imani kwamba tutafuata, ataibua mambo makubwa sana.